Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Samio Love TV. Leo wananchi Yanga walitarajia kushuka dimbani huko Bunju katika viwanja vya Meja General majira ya saa 10 kamili jioni kuwakabili JKT Tanzania, ambao JKT Tanzania ndio walikuwa wenyeji wa mchezo, lakini hatimaye mechi hii imegairishwa, imeahirishwa, yani hawachezi tena, imegairishwa. Na hii ni kutokana na uwanja ambao walikuwa wanaenda kutumia, ni uwanja ambao umejaa maji, lakini pia umejaa tope, yani hali yake ya uwanja huo sio nzuri. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo yamepelekea mechi hii kuweza kugairishwa na hawatacheza tena mpaka pale wenyewe viongozi watakapokaa na kuamua kwamba mchezo huu uchezeke siku gani tena. Lakini katika siku hii ya leo hatimaye umegairishwa mchezo. Tukumbuke mechi ambayo Simba Sports Club walishawahi kucheza huko Morogoro, mechi ilikuwa ni ngumu, lakini pia mvua kubwa ilikuwa imenyesha na uwanja ulikuwa na matope mengi, lakini Simba iliwalazimu waweze kucheza, lakini hatimaye walishinda kwa mbinde hivyo hivyo. Lakini leo wananchi Yanga wao hawajacheza, huku wakidai uwanja ni mbaya na mechi yao imegairishwa, hawajacheza. Baadhi ya mashabiki wengine wamekuwa kidai kwamba Yanga wamewaogopa JKT Tanzania kwa sababu wao ni wazoefu, popote pale wanacheza, iwe kwenye tope iwe kwenye mvua, wao popote wanacheza. Lakini ndio hivyo, mchezo umegairishwa. Viongozi wenyewe wamedai tu kwamba mchezo huu ugairishwe na watacheza siku nyingine. Uwe unadhani kweli Yanga anaweza kaogopa JKT au ni maneno tu ya mashabiki? Mchezo wa leo ulikuwa unatarajiwa kuwa mchezo mgumu kutokana na jinsi viwanja vilivyojaa maji na vilivyojaa tope, mchanga mwingi, yani kiwanja kifupi sio kizuri, kiwanja sio kizuri kabisa kwa upande wa wachezaji, yani sio kizuri, sio rafiki mazingira jinsi yalivyo. Mara ya mwisho Yanga kucheza na JKT Tanzania, Yanga alishinda mabao 5-0, waliibuka na ushindi wa kibabe ambao ushindi huo walifunga mabao 5. Kwa hiyo na wao JKT Tanzania ni moja kati ya timu zipo kwenye orodha zilizokula ganja la nyani, yani kono vidole vitano, yani mabao 5. JKT Tanzania ni moja ya timu ambazo zimewahi kufungwa na Yanga katika ule mwendo wa 5-5. JKT Tanzania nao wapo katika mfumo huo na wao shakula kichapo cha mabao 5 kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo hata siku hii leo wananchi wao walikuwa wanaamini kwamba wataenda kupata alama tatu kibabe, lakini pia walikuwa wanaamini kwamba leo kama JKT Tanzania angejichanganya angekula tena kichapo cha magoli 5, licha kwamba JKT Tanzania wao walikuwa wenyeji wa mchezo, lakini mvua ndio hivyo yenyewe imeweza kufanya hivyo, imeweza kusababisha yote haya na hatimaye mchezo umeweza kusimamishwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuilaumu mvua kwa sababu vyote ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi kulaumu kwamba mvua imeharibu mchezo kwa sababu jua na mvua vyote ni mali kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo vyote inabidi kushukuru tu kwa vyote ambavyo vinazidi kujiri, lakini ndio hivyo mchezo umegairishwa. Ngoja tuone mchezo huu utakapoenda kurudiwa itakuwaje, siku ambayo itapangwa rasmi, maana mpaka sasa hivi viongozi wanaenda kukaa kuweza kukubaliana kwamba ni tarehe gani ambapo Yanga atacheza na JKT Tanzania, ni tarehe gani, lakini pia ni siku gani ambayo wataenda kurudiana tena kuweza kucheza mchezo huu ambao umegairishwa katika siku hii ya leo. Raundi ya kwanza wameshakwisha kucheza ambapo walikula kono la nyani, yani magoli 5-0, lakini hii ilikuwa ni raundi ya pili wakirudiana Yanga dhidi ya JKT Tanzania kuweza kuoneshana umwamba, maana mchezo mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya vizuri unaibuka na ushindi, ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu. Kwa hiyo mchezo mpira ndivyo ulivyo, na mchezo mpira haujawahi kuwaga na makosa kwamba umefungwa kwa bahati mbaya. Hapana, ukifungwa manake umezidiwa mbinu, ukifungwa manake basi umezidiwa kiwango cha mpinzani wako, na ndio maana ukiruhusu kufungwa basi sio bahati mbaya, lakini umezidiwa mbinu na njia na jitihada. Ndio maana Yanga katika msimu huu amekuwa akifanya vizuri, ni kwa sababu anazijua mbinu, anazijua njia, anafanya mazoezi ya kutosha, lakini pia amekuwa akifanya usajili mzuri ambao umekuwa ukimsaidia yeye kuweza kuwa anaibuka na ushindi. Tunaona hata kwenye mbio za kuwania ubingwa wa NBC Premier League Yanga alishawahi kupoteza mara nne mfululizo, yani misimu minne mfululizo, huku misimu yote hiyo minne wakichukua wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club wakichukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League enzi hizo za kina John Bocco. Lakini sasa hivi tunaona Yanga wao ndo wana Wanawasha moto kweli kweli, wanaendelea kufanya vizuri, huku Simba akiendelea kutapatapa, akiendelea kupoteza, yani akiendelea kuwa na kiwango cha kawaida ambacho sio kizuri. Ikiwa Yanga katika msimu huu tena watatoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, basi watakuwa wametoa ubingwa huu mara tatu mfululizo, yani misimu mitatu mfululizo, huku Simba Sports Club wakipoteza. Kinachowafelisha Simba ni kutokana na usajili ambao wanaofanya. Usajili wao sio mzuri, sio mzuri sana, yani wachezaji ambao wanawasajili sio wachezaji wale wa viwango vikubwa. Kwa hiyo Simba inabidi afanye usajili mzuri, usajili wa wachezaji wa kimataifa wenye viwango vya hali ya juu, wenye uwezo mkubwa, ili Simba iweze kurejea kwenye ubora wake kama ilivyokuwa bora hapo mwanzo. Maana sasa hivi mpaka sasa hivi Simba haichezi vizuri, imekuwa na matokeo ambayo sio mazuri na sio rafiki. Kwa hiyo Simba ili badilike, inabidi ifanye usajili mzuri ili iweze kurudi kwenye mfumo kama ilivyokuwa hapo mwanzo, enzi za kina John Bocco, iweze kurejea kwenye mfumo huo ambao kweli Simba ilikuwa ikicheza inawapa furaha kubwa mashabiki wa Simba. Yaani ukizungumza Simba hakuna mtu asiyejua Simba ni timu kubwa, lakini ndio hivyo sasa hivi imekuwa haifanyi vizuri. Lakini ndio hivyo wananchi Yanga wao wanazidi kuwasha moto licha kwamba wameondolewa hata kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika kwa goli ambalo alifunga Stephane Aziz Ki katika dakika ya 57, lakini goli hilo mwamuzi wakati aliamua kulikataa na kusema kwamba hili sio goli, lakini pia hakwenda kuangalia kwenye VAR, alifanya uzembe hatimaye na kuwadhulumu wananchi Yanga. Hatimaye Yanga wakawa wameondolewa kwenye mbio hizo za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika na kuishia katika hatua ya robo fainali, huku hatua ya nusu fainali wakitinga Mamelodi Sundowns kwa goli hilo ambalo Yanga walizulumiwa, lakini Mamelodi Sundowns wao walipita kwa njia ya mikwaju ya penalty ambayo walishinda, hatimaye wakametinga katika hatua ya nusu fainali. Je, inakuwaje ikiwa Yanga atarudiana na JKT Tanzania? JKT Tanzania ni timu ambayo sio kwamba ni kubwa sana, hapana, ni timu tu ya kawaida, lakini timu na mpira huwa vinabadilika. Timu huwa zinabadilika pia kwa sababu JKT Tanzania nayo imefanya usajili mzuri tu, imesajili wachezaji ambao wana uzoefu kwenye mechi tofauti tofauti. Kwa hiyo JKT nayo sio ya kubeza wala sio ya kudharau, na yenyewe ina kiwango kizuri, na ikipata nafasi pia inaonyesha kile ambacho inachoicho kwamba katika msimu huu imekuwa haijasimama vizuri, haijafanya vizuri kiufupi, maana mpaka sasa hivi ipo nafasi ya mwishoni, yani katika nafasi ya pili mwishoni ndio JKT Tanzania wapo hapo, wapo nafasi mbaya, na ikiwa ataendelea kufanya hivyo basi wanaweza kashuka katika msimamo wa ligi, wanaweza kashuka daraja, lakini ikiwa watafanya vizuri basi watapanda daraja. Kwa hiyo ndio hivyo, mchezo wao umegairishwa. Ngoja tusubiri tuone viongozi wao wakikaa watakubaliana nini, kwamba hawa watarudiana lini na tarehe ngapi na watachezea wapi. Ngoja tuone viongozi wao wakikaa wataamua nini. Lakini ndio hivyo, baadhi ya viongozi wa Simba wanasema kwamba Yanga wamewaogopa JKT Tanzania kwa sababu hii ni mvua ya kawaida wala sio kubwa sana. Wao wanakuambia mashabiki wa Simba Yanga wamewaogopa JKT Tanzania. Unadhani maneno haya yana ukweli ndani yake au ni mbwembwe tu? Wewe tutumie comment yako, tutumie maoni yako hapo na sitayapitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Samio Love TV. Kama huja subscribe kwa tu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Samio Love TV.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.